Kwenye kubadilisha ihram. Hii ni hatua ya kwanza ya kuhirimia. Sheikh Swed, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mzee wetu Sheikh Swed, Sheikh wa kikundi. Naam, lete taarifa fupi kuhusu mahujaji mpaka hapa alipofikia.
Alhamdulillah, mahujaji wote wameshafika katika ukumbi wa safari. Sasa hivi wanamalizia kuingia ndani na alhamdulillah wanabadilisha mavazi na wote wako tayari kwa kuanza ibada ya umra mara tu tukitua Jidda insha Allah.
Alhamdulillah. Kwa hiyo hamna maswala sala yoyote labda yaliyojitokeza?
Hakuna uzito wote uliojitokeza, alhamdulillah. Watu wote wamefahamu na wote wamevaa ihram zao wenyewe, kila kitu kinakwenda vizuri.
Alhamdulillah. Huyo alikuwa ni Sheikh wetu Sheikh Suwaid bin Ali bin Suwaid ambaye ndio atakuwa ni Sheikh wetu katika kikundi cha Jumuiya ya Istiqama Zanzibar. Inshallah tutaendelea kuwa naye, tukihitaji maelezo yake inshallah tutayachukua kutoka kwake. Na hapa pembeni tunaye mzee wetu Maalim Sleyum, mzee mkongwe, mpishi wetu, lakini mara hii kidogo inshallah atakaa pembeni, hatoingia katika kazi zake za upishi. Kwa hiyo watu watatamani ramba unase. Naam, Maalim Sleyum, una ripoti yoyote unaweza kutuambia kwa sasa hivi kuhusu mahujaji?
Naona kwa mwaka huu shughuli za mahujaji katika hapa uwanja wa ndege ni nzuri sana, nakwenda wepesi mzuri sana, Utaratibu mzuri sana.
Kwa utaratibu mzuri. Alhamdulillah.
Ambao utaratibu kama huu kwa muda mrefu hatujaupata. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wa uwanja wa ndege kutufanyia utaratibu kama huu. Ama kuhusu watu wetu wa Istiqama, wote washaingia ndani na wote washacheki, hapana tatizo lolote. Hakuna mtu mpaka sasa alikuwa hajafika.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mzee wetu Sheikh Malik bin Hilal bin Muhammad, katibu wa Jumuiya ya Istiqama Ziko, una lolote la kuambia watizamaji?
Wallahi, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya taufiki yake kutuwezesha kuwa hapa leo na kwa tumemaliza mambo yetu kwa uzuri na kwa salama, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini jambo la pili ni kwamba sisi tunakwenda katika ibada hii, tunahitajia dua sana sana sana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki yake, lakini pia na walioko huku wawe nao wajitayarishe. Kila ambaye atajaliwa kupata uwezo, hii fursa ni nzuri na asiiache, kwa sababu ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametulazimisha mara moja tu. Kwa hivyo mtu atakapoipata hii fursa itakuwa wajibu kwake umeshamfikia na hana njia ya kuuepuka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayejua nafsi ya kila mtu. Barakallahu fikum, jazakallahu.
لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك،
لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Ukusanyaji wa mabegi, Ukusanyaji wa mabegi katika mji wa Jidda, ukusanyaji wa mabegi, ukusanyaji wa mabegi, ukusanyaji wa mabegi.
لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Sheikh Farid Al-Abdali, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullah.
Naam, unatoa taarifa gani au na habari gani ya kuambia watazamaji kwa muda huu?
Tumefika salama na safari nyepesi, na hivi sasa tunaingia kwenye mabasi kuelekea Maka hoteli.
Mashallah, vipi mahujaji wote wako katika hali ya salama au kuna tatizo lilojitokeza?
Alhamdulillah, mpaka sasa hivi mahujaji wote wako vizuri, salama, na safari imekuwa nyepesi sana sana.
Alhamdulillah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh Salim Al-Abri, naam, una taarifa gani unataka kuwapa watazamaji kwa siku ya leo insha Allah?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Awali ya yote ni wajibu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha mpaka kufika katika siku hii ya leo, siku adhimu, kufika katika diari al-muqaddasa, mji huu mtakatifu wa Makkah al-Mukarrama. Tumeondoka leo saa 2 asubuhi, walillahi alhamdu, safari yetu ilikuwa nyepesi, airport tumepita salama, hakukuwa na usumbufu wote. Lakini vile vile tulipotua Jidda majira ya saa 5 asubuhi tumetua salama, hakukuwa na matatizo yoyote. Na sasa hivi tunajiandaa kuelekea Makkah al-Mukarrama kwa ajili ya kufanya ibada ya umra. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie wepesi na atakabalie, na wale ambao kwamba Allah hajawezesha, ya Rabbi awezeshe, wawatie nia ya kuweza kuja katika mji huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.